Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika darsa ya ilmu alfiziyai alquran, kwa maana ilmu ya maarifa ya sayansi ya Quran. Na leo tunaendelea katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
pale ambapo aliposema kullu muskirin haramun wa ma askara kathiruhu faqaliluhu haram. Lakini pia yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunapoendelea kuitazama hadithi ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema kullu muskirin haramun, kwa maana kila kinacholewesha ni haramu kukitumia. Tunaenda sawa? Hii kullu muskirin, hii inaitwa ismul fa'il. Muskir ismul fa'il min ghairi thulathiyi, kwa maana inapokuja muskir tunasema biibidali harfin mudhari'ihi miman wa kasri ma qabla akhirihi. Kwa maana hii ilikuwa kuna harfi ya mudhari hapa imebadilishwa ikawa mim, alafu ikatiwa kasra harufi iliyo kabla ya harufi ya mwisho, kwa maana aini kalima imetiwa kasra katika mazingira kama haya. Hii ikawa ni ismul fa'ili, jina la ufanyaji wa kitu husika. Kila chenye sifa ya kuwa kinalewesha hicho Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kimekuwa ni haramu. Na akasema wama askara kathiruhu faqaliluhu haram, lakini na kila kile ambacho kinacholewesha ukitumia kwa wingi, basi pia hata kwa uchache pia ni haram katika hali za namna hiyo. Ndugu zangu, tumeona katika maelezo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, na hivi ndivyo ilivyokuwa katika chuo cha Ghazal Muslim School. Ilikuwa tunaposoma sehemu, basi mashekh zetu walikuwa wanatuwekea alama, alafu tunaanza na kitu kinachoitwa aslul masala, asili ya jambo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameweka rumuzul ilmi, kwa maana alama za uwepo wa ilmu. Je, kinacholewesha kwanza, swali la kwanza, kullu muskirin, kila kinacholewesha, swali la kwanza, nini na nini kikiwepo katika nini kinasababisha hiyo nini kulewesha? Hilo ni swali la kwanza. Yani ni ilmu ya kwanza natakiwa watu waanze kuitafiti hapo, kwa sababu Mtume kaweka milango na alama za ilmu hapo. Baada ya kujua, kwa maana mtu ambaye anaelewa akinywa pombe Basi lazima katika pombe kuwe na vitu vinavyoitwa al-ethanol, sawa? Kwa maana aina ya gesi au asidi, ambayo asidi hiyo ina tabia ya kulewesha. Tuijue hiyo asidi inakuwaje ili tuiepuke katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Mtume anasema kila kinacholewesha. Kwa hiyo lazima tujue kwamba pakitumika nini na nini mtu analewa, basi tujue kwanza hapo. Alafu neno la pili Mtume akasema haramun, kuna musnadu wa musnadu ilaihi, kilichochegemeza na kilichochegemezewa. Sasa hapa kuna nini? Kwa nini iwe haramun? Ni nini? Tukaona kwamba atanawul almadidi lilkhamri yuaddi ila naqsi anasirin asasiyatin lazimatin liljismi. Sawa, tukaona ya kwamba mtu anapokunywa pombe ya aina yoyote itakavyokuwa, tumeona ya kwamba yuaddi ila naqsi anasirin asasia, hii inapelekea kupunguza katika mwili wa mwanadamu maadini muhimu. Sawa, kuna maadinu raisia wa maadinu thanawiya katika mwili wa mwanadamu. Sasa hii inapelekea kupunguza maadini muhimu sana tena yaliyo ya lazima katika mwili wa mwanadamu. Kalpotasium, kama vile kupungua kwa maadini ya potassium katika mwili wa mwanadamu. Maadini ya potassium min maadini raisia, ni katika maadini makuu ambayo yanatakiwa uwepo wake katika mwili wa mwanadamu ili maisha yaweze kuendelea. Sawa? Lakini kadhalika wal calcium, tukaona mtu anapokunywa pombe, iwe bia, iwe mataputapu, iwe konyagi, iwe itakavyokuwa, basi huyu pia atapelekea mwili wake utapunguza maadini ya calcium. Sawa? Lakini kadhalika wal magnesium, na maadini ya magnesium pia yatapungua. Lakini kadhalika wa zinc, na maadini ya zinki katika mwili wako yatapungua. Lakini kadhalika wal fosfat, na maadini ya fosfati pia katika mwili yatapungua. Sasa yakipungua kunatokea nini? Tunataka tuone kwa nini Mtume amesema haramun, hayafai kutumia, haifai kutumia pombe. Kwa nini Mtume amesema hivi? Hili neno ndio hili tunalotafsiri sasa hapa. Neno haramun ndio linalotafsiriwa hapa sasa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin. Sasa haramun inakujaje? Iwapo mwanadamu atakunywa pombe, basi pombe itapelekea kupungua katika mwili wake maadini muhimu haya tuliyoyataja, lakini muaddian ila a'radin maradhiya, hii itapelekea mtu kuanza kupata viashiria mbalimbali vya uwepo wa maradhi katika mwili wake. Tunakwenda sawa hapo? Mmoja, tunasema fanaksul potassium. Tunaanza sasa na hii potassium, kule kupungukiwa mwanadamu na maadini ya potassium. Tunataka tuone limadha qala rasuluna sallallahu alayhi wasallama kullu muskirin haramun. Katika hilo neno haram ndio tunatafsiri hapa katika hali za aina kadha. Tunaenda sawa hapo? Sasa kule kupungua kwa maadini ya potassium katika mwili wa mwanadamu yuaddi ila shalali aladalat, hii itapelekea kushindwa kufanya kazi katika vile viungo vyote vyenye tabia ya kuwa misuli katika mwili wa mwanadamu. Ukisikia msuli katika mwili wa mwanadamu ni kiungo ambacho kinaweza kutanuka na kusinyaa. Mfano, moyo unaitwa msuli, mapafu yanaitwa msuli, mbavu zinaitwa msuli, na kila kile ambacho kina uwezo wa kutanuka na kusinyaa. Hata dhakari ya mwanaume ni msuli tu, inaitwa hivyo katika lugha hizo, kwa sababu ina uwezo wa kutanuka na kusinyaa katika mazingira kama haya. Tunaenda sawa sawa. Sasa hii inapelekea kushindwa kufanya kazi kwa vile viungo vyenye tabia ya kutanuka na kusinyaa, kwa sababu potassium ndiyo inasababisha kutanuka kwa kiungo, alafu kuna calcium yenyewe inafanya kazi ya kusinyaa.
Yani ndio panapatikana kutanuka na kusinyaa. Kutanuka na kusinyaa ni kwa sababu ya potassium pamoja na calcium. Kwa hiyo potassium inavuta nje, calcium inavuta ndani. Kwa hiyo ndio panapatikana ile kupumua, kutanuka na kusinyaa, kufanya vitu vya namna hiyo katika hali za namna hii. Sasa anayekunywa pombe, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni haramu? Kasema ni haramu kwa sababu akinywa pombe mtu maadini ya potassium yanapungua mwilini. Maana yake kwa namna hiyo sasa huyu mwanadamu anawezekana akawa na tabu ya upumuaji, kwa sababu tayari ile kutanuka na kusinyaa kunakuwa kudogo au kunakosekana. Kwa hiyo huyu atakuwa na shida katika hali za namna hii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu muskirin, kila kinacholewesha, basi hicho kinacholewesha ni nini? Haram. Kwa sababu gani? Kinakwenda kupunguza maadini ya potassium. Tunaanza na hilo kwanza, maana tumeona kuna potassium, kuna calcium, kuna magnesium, kuna zinki, kuna fosfati, sawa. Lakini tunaanza moja baada ya nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Haya tumeyasoma Ghazali Muslim School. Allah awalipe kheri mashekh zetu, kwa awape janna kwa mazuri ambayo wao wametufundisha. Moja, tunasema ittirabatu ljihazi lhadhami, yoyote yule ambaye atakayekunywa mapombe hayo, basi afahamu kabisa kwa kuwa mwili wake utapunguza kiwango cha maadini ya potassium. Basi kwa kupungua maadini ya potassium, huyu atapata infection, matatizo na madhara katika system ya upumuaji. Madhara yanakujaje? Kuanzia pua ni katika system ya upumuaji, lakini unakwenda katika sehemu inaitwa ashubul hawai, mirija ya hewa ni system ya upumuaji. Inakwenda ila riatain, katika mapafu ni system ya upumuaji. Anayekunywa pombe, kwa kuwa tayari katika mwili wake pombe ina al-ethanol, ethanol ambayo inayokwenda kupunguza maadini ya potassium katika mwili, huyu system ya upumuaji itaanza kupata matatizo kidogo kidogo mpaka itafikia wakati sasa haiwezekani tena katika mazingira kama haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu muskirin haramun. Manake hapa sisi tunatafsiri neno haramun kwenye muskiri, tulishatoka katika darasa ya jana, tunakwenda sawa. Kwa hiyo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaona sasa hadithi ya Bwana Mtume inavyokwenda kuingia vema katika maalumati yetu. Tunaenda sawa? Sio kila kinacholewesha ni haramu. Ukiulizwa uharamu wake, haramu tu, Mungu ashasema haramu, Mtume ashasema haramu, tosheka na hilo. Hatuna haja tuna haki ya kuuliza na tuna haki ya kujibiwa, tena tujibiwe vizuri. Niliwahi kukuta pale msikiti wa Mtoro pale katika duka la Saimgwao, kulikuwa kuna mtu mmoja pale alikuwa anaitwa tulikuwa tunamuita Abdu Mwarabu. Siku moja anafika pale namkuta Abdu Mwarabu yuko anabishana na mtu. Yule mtu ni mwanamume kavaa pete ya dhahabu katika kidole chake. Sasa yule Abdu Mwarabu yeye anasema, shekhe, hebu muangalie huyu kijana wa Kiislamu amevaa pete ya dhahabu, mambo gani haya? Yaani wakawa wanazozana kiasi ambacho mpaka wanataka kugombana. Yule bana akawa anamwambia, hamna tatizo, cha msingi we niambie uharamu wake nini. Mimi sijakataa kama ni haramu, nimekubali ni haramu, lakini ninachotaka ufafanuzi wa uharamu wake, hicho tu mimi ndo ninachokitaka. Basi yule bwana Mwarabu akawa anasema haramu tu, Mungu ashasema haramu na Mtume ashasema haramu, hakuna haja ya kutafuta sijui nini nini na nini. Sio kweli, kiilmu haihitajiki hivyo. Kuna kitu kimekuwa haram, basi una haja ya kuuliza uharamu wake nini, na wewe ukatueleza uharamu wake kwa mujibu wa maarifa na ilmu. Ndio inavyotakiwa katika mazingira, na sio ukali, haramu haramu tu, haramu tu, haramu tu. Ukimwona mtu namna hiyo ni mwalimu usinibaini, na kwa kuwa ni mwalimu usinibaini, hatuwezi kuchukua ilmu za staili hiyo.
Tukaishia hapo haramu tu peke yake? Lazima tuingie katika kubaini vitu. Tunakwenda sawa ndugu zangu? Kwa hiyo mtu ambaye anapokunywa pombe yoyote ile, iwe bia iwe pombe ya namna yoyote ile, basi bila shaka huyu atakuwa na mashaka ya itirabatul jihazi alhadhami, atakuwa na infection na madhara na matatizo katika sistimu nzima ya upumuaji, kwa sababu mwili utapunguza kiwango cha madini ya potassium. Kwa siku mwili unahitaji takriban gramu 4700 za madini ya potassium, ambayo hiyo gramu 4700, mfano kama ukitumia chakula kinachoitwa ndizi, ndizi moja inakadiriwa kwa mujibu wa taaluma ina kiwango cha gramu 400 za potassium. Ndizi moja tu ina gramu 400 za madini ya potassium katika hali za aina kadha. Tunaenda sawa? Sasa mwili unahitaji 4700 basi iwe tayari una uwezo wa kufanya kazi zake vizuri. Yaumian, hiyo ni kwa siku tunahitaji katika hali za namna hiyo. Sasa ukinywa mapombe, jiandae katika sala zima la upumuaji. Ndio maana kuna baadhi ya nyakati tumesema jana, kwa maana mtu akishakunywa pombe ikishafikia kuanzia gramu ngapi? 300 mpaka gramu 200, sawa, 300 mpaka kabla ya kufika 100 mpaka 400, huyu mtu ataanza kupatwa na mashakili ya tanafus, kupumua, atakuwa anapumua kwa shida. Sawa, hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika jambo la pili tutakuja kuona itirabatul jihazi alhadhami. Ni kwa nini sasa calcium nini potassium imepungua? Sasa kwa nini inadhuru katika sehemu zile za alqanatul hadhamia? Tukisema alqanatul hadhami tunazungumzia sistimu nzima ya umeng'enyaji wa chakula. Umeng'enyaji wa chakula unakuwaje? Unakuwa hivi: kuanzia mdomoni atapata madhara. Sio ajabu kakuta mlevi ana vidonda vingi sana mdomoni. Lakini kadhalika katika halki, koo, sio ajabu kamkuta mlevi ana kansa ya koo. Lakini kadhalika moja kwa moja katika almaida, tumbo la chakula, na alamaa, na utumbo mpana, na hata katika sehemu ya alqulun, na hata katika sehemu za haja kubwa, lazima atakuwa na mashaka. Hii ni sistimu nzima ya jihazu alhadhami, na hizi tunaita alqanatu alhadhami, sehemu na vituo maalum ambavyo vinafanya kazi ya umeng'enyaji wa chakula. Kwa kuwa madini ya potassium yamepungua, lazima pia hapa pawe na mashaka katika hali ya aina moja au nyingine. Mbili, irtifau dhaghti dam. Yoyote yule ambaye anayekunywa pombe afahamu kabisa na ajue lazima anatengeneza mgandamizo wa damu katika mwili wake. Unajua, idha ihtassa al-insanu khamran, mwanadamu akinywa pombe basi takriban 95% inakwenda katika kabidi, katika ini lake huyu mwanadamu. Hii ni hatari. Na ini tunajua pale juu ya ini kuna sehemu inaitwa hadbatul kabid, kuna chumba cha ini ambacho ikichumba miongoni mwa kazi zake ni kupika kile chakula kilichoingia tumboni kwa mara nyingine baada ya kutoka katika sehemu ya utumbo mdogo, utumbo mpana. Kisha baada ya kupika sasa, hapa ndipo panapobadili kile kilichopelekwa pale kuwa damu, na hii damu sasa kuanza kuenezwa katika mwili. Ina al-ethanol, asidi ambayo ni hatari katika mwili wa mwanadamu, inaenezwa mwili mzima. Hii sasa itatengeneza dhaghtu dam, mgandamizo wa damu katika mazingira kama haya. Hali hii sasa, ukimwona mtu mlevi, hata ukinusa hivi jasho lake linatoa harufu ya pombe. Sasa hii ni hatari sana. Hili ni jambo la pili. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kila kinacholewesha ni haram, maana yake analinda afya za wanadamu wasije wakanywa mapombe, kwa sababu afya zao zitaharibika kwa maksudi, tena na upumbavu wa hali ya juu katika mazingira kama haya. Najua kuna afya kuharibika kwa upumbavu. Maana yule nyumbu anasema bia tamu, ule ni wehu kabisa, yani anawahamasisha watu wakapate madhara, nyumbu kabisa yule. Lakini kadhalika jambo la tatu nasema atabu wal irhaqu addaimain. Tunasema vile vile jambo la tatu, huyu anayepungukiwa na madini ya potassium Mwili utakuwa unachoka sana na anajihisi ana uzito katika mwili wake. Tunaenda vizuri eh? Yaani mwili utakuwa unachoka sana, lakini wakati mwili unachoka pia mwili utakuwa unatengeneza uzito wa hali ya juu. Hii ni sehemu ya tatu ya mtu aliyepungukiwa na madini ya potassium. Na tumeona pombe nayo inapunguza katika mwili wa mwanadamu madini ya potassium. Kwa mazingira kama hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha hicho hakifai jamani, kina madhara katika maisha ya binadamu. Sawa? Kwa hiyo mtu atakuwa anachoka sana na anahisi uzito wa mwili na mfano wa hayo. Lakini jambo la nne, suubatu fi tanafus, ni kuwa na shida katika upumuaji kama tulivyoona, eh? Anakuwa na shida katika sala zima la upumuaji, na hizi zote tutakuja kusoma moja kwa moja moja. Ittirabatul jihazi alhadhami, kwa nini huyu mtu awe na tatizo la umeng'enyaji? Kuna nini na nini vinavyokwenda kuharibika katika system ya umeng'enyaji? Tutakuja kusoma hapa. Lakini kwa nini awe na mgandamizo wa damu? Tutakuja kusoma hapa. Kwa nini awe mwili unachoka sana na anahisi kama kuna kitu kizito katika mwili wake? Tutasoma hapa kuna nini kinachosababisha hiyo baada ya kupungukiwa na madini ya potassium. Na ya nne, suubatu fi tanafus, kwa nini awe na tatizo la kupumua kwa tabu, kwa shida? Tutasoma hapa, tutaona anaharibu nini katika mwili kwa mapombe anayokunywa. Lakini kadhalika khudurun wa tanmil, lakini kadhalika vile vile mwili kupoteza hisia. Khudurun, kupoteza hisia, wa tanmil, na kuhisi kama vitu vinachoma choma, na hasa katika nyayo na viganja, yani anahisi kama ganzi hivi. Mlevi hiyo hali inaweza kumpata. Kwa nini? Kwa sababu mwili umepunguza kiwango cha madini ya potassium, na madini ya potassium yakipungua, manake na mifumo mizima ya hii inaharibika. Ikiharibika mwili ujiandae kupata madhara. Ndio maana Mtume akasema kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni haram kabisa, hakifai katika mazingira kama haya. Hapo tunaenda sawa sawa. Lakini namba sita, kwa maana tatizo la sita kwa mtu aliyopungukiwa na madini ya potassium, ittirabu fi nabadati alqalb, ni mtu kupata matatizo katika mfumo mzima wa mapigo ya moyo. Lazima mapigo ya moyo yabadilike, lazima mapigo ya moyo yaharibike. Sasa hii ni hatari, ndio maana tukasema inaleta madhara katika misuli. Moyo nao ni msuli, lazima upate madhara kwa sababu maadini ya potassium ndiyo yanayofanya moyo unastarhi, sawa, yani kwa maana unatanuka katika mazingira kama haya, sawa. Sasa kwa kuwa maadini yameshushwa kwa unywaji wa pombe, basi huyu lazima atapata itirabu fi nabadhati alqalb, mapigo ya moyo lazima yatakwenda tofauti. Maana yake mapigo ya moyo yakiwa tofauti, valvu za moyo zina mashaka. Wakati huo valvu za moyo zikiwa na mashaka, na mishipa ya moyo pia ipo mashakani. Kwa hiyo mlevi ajiandae. Haya sio yanakuja leo kesho, kanywa leo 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 yamemtokea. Hii inaitwa sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Mtu anaweza kusema mimi na miaka 18 na kunywa, kunywa tu, kunywa tu. Hiyo miaka 18 unakunywa, utakuja kuiona sasa ikifika 19. Kwani lazima iwe leo? Sio lazima iwe leo, itakuwa hata ikiwa kesho afadhali. Wewe kunywa tu, fanya mchezo nini? Kwa hiyo vile vile mtu anaweza kusibiwa na mashakil ya ile nabadhatul qalb, mishipa ya moyo. Namba 7, tashannujati wa alami fil adalat. Kadhalika huyu mtu inawezekana akapatwa na tashannujat, kukakamaa kwa mwili. Kwa kuwa maadini ya potassium yamepungua, mwili unakakamaa na anakuwa na maumivu fil adalat, katika sehemu za mbavu au moyo au ini, mapafu na hata pancreas, kwa maana kongosho nayo inaweza ikapata shida katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunaona mtu mwili unaweza ukakakamaa, akawa na maumivu katika sehemu ya mbavu, moyo ukawa unauma, Mapafu yakawa yanauma na mfano wa hayo. Hii inatokana na kupungua kwa maadini ya potassium, na yanapopungua maadini ya potassium mwili unakuwa upo mashakani. Kwa hiyo mnywa pombe ajiandae na haya, la sivyo acha. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri. Na namba 8, taqallubatun mizajia, ni mtu kuwa anabadilika badilika sana katika mifumo ya kimwili. Mwili unabadilika badilika sana, anakuwa hivyo. Taqallubatun mizajia ni mtu kuwa anabadilika badilika sana, leo yuko hivi, kesho vile, basi ili mradi haeleweki eleweki ni mtu wa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu maadini ya potassium yamepungua katika mwili wake, sasa hatambuliki yeye ni mtu wa hali ya aina gani. Kwa kuzingatia afya ya wanadamu na kwa kuzingatia watu, inatakiwa tuwe na taifa la watu wenye akili timamu na wazima wenye afya, kwa sababu upo msemo unaosema aqlun salimun, aqlun salimun fi jasadin salimin. Siku zote akili iliyokuwa salama yenye uwezo wa kufanya mambo yake vizuri ni ile akili iliyokuwa katika mwili ulio salama pia. Yaani ukiwa hata una akili kubwa sana ya kibiashara lakini mgonjwa uko kitandani, shekhe, hiyo akili haiwezi kufanya kazi, utakuwa inasumbuka kuona nafanyaje nipone. Ndio mmoja akasema tunatafuta fedha katika nyakati ngumu mpaka tunahatarisha maisha, tuko tayari kufa ili tupate pesa, lakini tukishazipata pesa sasa tunazo mkononi, alafu tukaumwa, tuko tayari kutoa zote ili tupone. Yaani mtu akiwa mzima yuko tayari kufanya kazi ya hatari ambayo inaweza kuhatarisha maisha yake, haoni ajabu, anapambana. Lakini akishapata saa nazo hela, alafu akaumwa mgonjwa, yuko tayari kutoa chote alichokipata ili apone. Naona maajabu ya mwanadamu. Sasa hii ndio hali halisi ya mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo inshallah hizi ndio taaluma ambazo tulizosoma pale Ghazali Muslim School. Sisi hatukuwa waumini wa kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni haram, wama askara kathiruhu faqaliluhu haram, na kinacholewesha wingi wake basi hata uchache ni haram. Tukaa tumeishia hapo? Hapana, mashekh zetu walikuwa wanatuwekea mstari, wanatuambia hapa kuna rumuzul ilmi, zipo alama na milango ya ilmu. Na ndio maana tunasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana ilmu nyingi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yana ilmu nyingi. Inategemea wewe unachukua ilmu gani kati ya hizo ilmu nyingi. Kwa hiyo ukimwona mwingine amechukua katika hadithi za Bwana Mtume ilmu ambayo wewe huna, tulia tu au nenda kwake kasome, hamna shida katika hilo. Sio kutia hila na kuleta vitu vya maajabu maajabu. Tunaenda sawa? Wewe kama ulichukua ilmu ya sarfa, balagha, unajua kabisa hapa kuna musnad, hapa kuna musnad ilaihi, hapa kuna addalu, kuna almadlul, kuna adilala, kuna vitu vya namna, unajua hivyo ndivyo ulivyosoma. Alhamdulillah, umechukua ilmu, lakini sio kwamba ilmu ya hadithi za Mtume ndio hiyo peke yake. Yapo mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo kile ambacho unacho ukiongezea na usichokuwa nacho itakuwa ni bora zaidi. Tanbihi kwenu. Sasa hivi ndugu zangu, kuna kundi limezushwa au limetengenezwa na Mayahudi. Mayahudi walikaa wakaona kwamba masadirul ilmi, kwa maana chimbuko la ilmu zote unazijua wewe, ilmu al-ardh wa ma yaduru ala al-ardh, masala ya ilmu ya jiolojia, kutambua miamba, as-sukhur, miamba, kujua ilmu al-ghazat wa niftu, kufahamu masala ya gesi mbalimbali, lami, mafuta na mfano wa hayo. Katika Qur'ani imeelezwa kwa ufasaha wa hali ya juu. Kujua tabaqatul ardh, tabaka za ardhi, tabaka ya kwanza ipoje, ina madini gani, ya pili, ya tatu, mpaka tabaka ya saba. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha zaidi. Qur'ani imetueleza namna ya arraml, mchanga Upo mchanga ukiuona, kama una maarifa ya Qur'an unajua hapa kuna maadini. Utashindwa kujua tu umbali gani kutoka sathi al-ardh maadini hayo nitayapata, lakini Qur'an imeeleza kwa ufasaha. Sasa wale mabwana wakaangalia haya, walipobaini ya kwamba Qur'an ndio baba lao katika masala ya kiilmu, wakaona tukiwaacha Waislamu wawe na akili nzuri, akili salama ya kuyafikiria haya mazuri mazuri na makubwa yaliyo ndani ya Qur'an, hawa wataitawala dunia kwa pesa. Yani Waislamu watakuwa ndio matajiri wakubwa duniani. Wataitawala dunia kwa uchumi, yani nchi zote zile za Kiislamu zitakuwa ndio nchi zenye uchumi mkubwa. Lakini wataitawala dunia kimaarifa, maarifa yote watakuwa nayo Waislamu. Wataitawala dunia kicha Mungu na wataitawala dunia kiibada. Hawa sasa wakaona tufanye nini? Tuwawekee pazia katika macho yao. Huu ndio mpango, naomba mnisikilizeni vizuri hapa. Tuwawekee nini? Pazia katika macho yao. Tunawekaje? Ikaandaliwa semina. Baada ya kuandaliwa semina, akisimamia mtu mmoja anaitwa Abrahamu Shabir. Abrahamu Shabir anaitwa Hahamun al-Yahudi, ndio kasisi la Kiyahudi hilo. Wakapanga mpango, wakasema jambo la kwanza la msingi kabisa tuhakikishe kwamba hii Qur'ani yenyewe hao Waislamu waifahamu juu juu tu, hatuhitaji Waislamu waende ndani katika kuijua Qur'an. Wakijua wa Qur'ani vizuri, sisi hatuna chetu katika dunia hii. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Wakasema lazima tuwaingize watu katika manahijil islami, manhaji za Kiislamu. Wakachukuliwa vijana wakasomeshwa sasa vice versa, yani vile ambavyo Uislamu unavyotaka wao wakasomeshwa kinyume chake, alafu wakaaminishwa ndio Uislamu wenyewe, wakaaminishwa ndio sunna zenyewe, wakaaminishwa hivi ndivyo yani alivyokuwa Mtume, na wao wakajaa. Baada ya kujaa vikatengenezwa vitabu vingi sana, vile vya asili vikaanza kutolewa kidogo kidogo, vikaenezwa vile vitabu duniani, watu wakaitwa kwenda kusomeshwa katika miji mbalimbali nje huko, wakaanza kuleta Uyahudi hapa. Hili nakwambieni ndio mpango uliokuwepo. Si mnanielewa vizuri mashekh zangu? Hii ni hatari. Sasa taaluma zote za maana wallahi hauzipati. Hauzipati. Na ukianza kuzieleza taaluma za maana, atatokea Yahudi atakwambia bid'atun dalala, hiyo haipo, haikuthibiti wakati wa Mtume. Ndivyo alivyopangwa na ndivyo alivyopewa taaluma hiyo. Usifikiri kuna sunna pale, pale kuna Uyahudi. Mimi nakwambia ni ukweli. Basi ikatengenezwa mazingira kama haya. Sasa Uislamu umekuwa ni kinyangara kidogo tu hivi, kitu kidogo, yani upuzi upuzi, yani kama kitu upuzi upuzi hivi, yani Uislamu umekuwa hivyo. Leo nani anaweza kuniambia kwa maana yeye ni rubani anarusha ndege kwa kuisoma Qur'an, kwamba kaisoma Qur'an imempa ilmu ya kurusha ndege? Haupati kitu cha namna. Ni kweli katika Qur'ani hakuna. Allah anasema awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, nyinyi wanadamu mbona wajinga wajinga nyinyi? Mungu huyo anasema hivi, mbona nyinyi wajinga wajinga nyinyi? Hivi hamuwaoni ndege wakiwa angani wamekunjua mbawa na wengine wamekunja? Kinachowafanya wasianguke hapa ardhini ni nini? Hakuna, bali ni material Allah aliyoweka katika anga. Haya ni maneno anasema nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu. Maana yake nini? Tusome tupate thawabu basi. Hivi haumwangalii ndege hapo unajifunza nini? Hivi mfano mtu akikwambia, "Eh bana, wewe umuone Sheikh Hussein?" Maana yake anakuambia wewe ufanye nini? Maana yake mtafiti Sheikh Hussein anafanya nini? Sawa. Hivi hamuoni ndege? Maana kama ndege anatumia anga, maana yake nyinyi mnashindwa nini? Ndio akatokea mtu mmoja anaitwa Abbas ibn Firnasi. Tumesoma sisi Ghazali. Yeye sasa baada ya kuisoma aya hii akaweka mstari, fakasa juthmanahu rihan qash'ami, akavisha mwili wake manyoya, fasara yatiru ala alhawa, akaanza kuruka angani. Waqala, kisha akasema hivi, ibnu adama tair wa laysa bitair, akasema kumbe mwanadamu Ni ndege, lakini hana tu mabawa. Lakini ni nani? Watu wakafanya taaluma, wakaanza kutengeneza al-itar. Baada ya kutengeneza al-itar, wakaanza kutengeneza vyombo mbalimbali, wakaanza kuruka. Falam yastahsinu al-ihtiyala. Unaona kazi hiyo? Sasa watu wakaanza kuruka, siku baada ya siku watu wakawa wanazidisha, teknolojia inazidi, wanazidi kufanya vizuri. Leo tunasafiri na madege makubwa makubwa. Vyanzo ni nini? Awalam yarau ila tair, miaka ya 700 hiyo kwenda katika miaka ya 800 Hispania, hapo ndio tukio hili linatokea. Na Hispania ilikuwa ni nchi ya Kiislamu katika zama za Umar ibn Abdul Aziz. Ni hatari ndugu zanguni. Lakini leo sasa Mayahudi wamepandikiza katika Uislamu. Limekuja kundi hilo kazi yake ni kuondosha kila kilicho kizuri katika Uislamu, na wakaondosha mazuri yote ya Uislamu. Kila unachokifanya ni bid'a, kila unachokifanya haram, kila unachokifanya haikuthibiti. Lugha zao ndio hizo, ndio hivyo walivyo. Sasa yani kuna vitu vingine hata ukiviuliza shirki maana yake nini, anakupa tafsiri ya shirki. Aya, na hichi nilichokifanya kuwa ni shirki imetokea wapi? She, ujanja ujanja mwingi. Mimi nakwambia ni ukweli. Kwa mfano mdogo, mimi sio muumini wa hayo mambo, lakini nasema kwa mfano, kuna mtu kachukua nazi yake kaenda kapasua njia panda, shirki ile, shirki ile. Tunakuuliza nini maana ya shirki? Tupe tafsiri ya shirki. Antushrika billah, ni kumshirikisha Mwenyezi. Sasa swali la msingi, kuvunja nazi na kumshirikisha Mungu, wapi na wapi? Vinafanana kweli vitu viwili? Bali baina al-mashriq wal maghribi kabisa. Lakini ndio hivyo, watu washapandikizwa na ukiona mimi sikusoma lakini udanganye kitu. Ndio Mtume alisema kumbe usisome alafu usidanganywe. Soma, mimi sikusoma. Wale ndo anajua sana wale ndo anajua sana wale. Wewe ukusoma unajuaje kama wale ndo anajua? Si vituko hivyo. Tena jitu lingine, wale wapindishaji aya hawaijui aya yenyewe, sio wapindishi shekhe. Wale wapindishaji aya wala hadithi, wale wako hivi, wako hivi. Shekhe, wale wenyewe unaosema wako hivyo hawajui. Lakini bahati mbaya wewe ushaamini kama wale wanajua. Ni vigumu kukutoa katika fikra hizo, baki katika fikra hizo basi. Lakini ule ni Uyahudi, wallahi ni Uyahudi. Ipo siku mimi nasema tutaanza kusoma hapa al-afail Yahudi, joka la Kiyahudi. Wallahi nyinyi wote mtaanza kushika vichwa mtasema subhanallah. Ni hatari, mpango maalum. Waislamu wagombane, Waislamu wafarikiane, wasifanye vitu vya maana, viwe ni vitu vya ovyo ovyo, ujinga ujinga ndio maarifa. Ule ujinga ujinga ndio maarifa. Maarifa hayana maana. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwishoni mimi niseme tu, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.